Mtume ametupa mfano katika hadithi moja, katika hadithi sahihi anayesimulia Imam Muslim, kaipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwahadithia Waislamu akasema, inna thalathata nafar min bani, inna thalathata min bani Israil, walikuwepo watu watatu katika wana wa Israeli, abras, aqra wa a'ma. Mmoja alikuwa ana maradhi ya mbalanga, maradhi yale ya ngozi, ukoma. Mwingine alikuwa ana matatizo maradhi ya kichwa mpaka nywele zote zimepukutika. Mwingine alikuwa ni mlemavu wa macho. Mtume kahadithia hawa watu wamezikosa neema miongoni mwa neema ambazo sisi tuna enjoy. Mtume akasema fa arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu hawa watu akataka kuwapa mtihani, kuwajaribu. Fa arsala ilaihim malaka, akawatumia malaika. Malaika akaja mwanzo kumuingilia, kumjia yule aliyekuwa na maradhi ya ngozi ya ukoma, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, wewe unapenda kitu gani? Akamwambia, mimi kama kuna kitu nakipenda, an yuida ilayya wa an yakuna liya jildan hasanan wa launan hasana, nataka ngozi yangu irudi nzuri, nataka rangi yangu iwe nzuri. Tizama, hakusema nataka ngozi tu wala rangi tu, akisema la, launan hasanan, rangi nzuri. Kwani unafikiri rangi tu? Kuna rangi nzuri na rangi mbaya. Sasa sema mimi nataka nzuri. Kama tunavyoona sisi wanadamu tunasema hichi kizuri, hichi kibaya. Basi anasema famasahahu, Mwenyezi Mungu yule malaika akamfuta, akampapasa katika mwili wake. Faada ilayhi jilduhu a'tahu Allahu jildan hasanan wa launan hasanan, Allah akamponya maradhi yake, akapata ngozi nzuri, akapata na rangi nzuri. Kisha akamuuliza baada ya kupata ngozi nzuri na rangi nzuri, sasa amefurahi, wayauda ilayya wayudhhiba anni ma qad qadharani nnas, huu udhia, kuna watu hata mkono hawanipi, watu wananikimbia kwa rangi hii na ugonjwa huu, sema yote ile ikaondoka. Akamuuliza swali la pili, ayul mal ahabu ilaik, unapenda mali biashara gani? Akamwambia mimi nikipata ngamia nitakuwa mambo yangu yamekaa sawa. Nasema fa'utiya, akapewa jamalan au naqatan ashra, naqatan ashra, gamia la kike lenye mimba mwezi wa 9, likazaa likazaa likazaa, mali ikawa nyingi mpaka wanasema famalaa bihi alwadi, ikawa jangwa lote, kila ngamia unayemuona ni ngamia wa yule bwana, akawa tajiri mkubwa. Hizi ni neema za Allah. Kisha akamwendea yule aliyekuwa na ugonjwa wa kutoota nywele, akamuuliza kama la la la, barakallahu laka fi malik, Mungu akupe kheri katika mali yako. Mimi sihitaji chochote. Innama bulitum ibtulitum, nyinyi na wale wenzako wawili mmeonjwa, mmepewa mtihani. Wa radhiya Allahu anka wa sakhita an sahibaik, lakini wewe umefaulu, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nawe, lakini wenzako wawili Mungu amewakasirikia. Wale wawili wote wakarudi katika maradhi yao ya zamani na umaskini waliokuwa nao. Huyu bwana akaendelea kubarikiwa. Neema ya Mungu ukiishukuru utazidishiwa.